Kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Chacha Nyambari Nyangwine, mbunge wa jimbo la Tarime, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ilianza kutumika mara tu baada ya kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 13 Februari 2015. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu swali namba 242 katika mkutano wa 16 wa Bunge tarehe 28 mwezi wa 11 2014, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ibara ya 3.2.16 imetamka bayana kwamba lugha ya taifa ya Kiswahili itatumika kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na mafunzo, na serikali itaweka utaratibu wa kuwezesha matumizi ya lugha hii kuwa endelevu na yenye ufanisi katika kuwapatia walengwa elimu na mafunzo yenye tija kitaifa na kimataifa. Hivyo kuwa na tamko la kisera ni hatua muhimu sana na ya kimapinduzi kuhusu umuhimu wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika ngazi zote za elimu. Sambamba na dhamira hiyo ya serikali, lugha ya Kiingereza itaendelea kutumika katika kufundishia na kujifunzia kama lugha ya pili. Hii ni kutokana na umuhimu wake kama lugha ya mawasiliano kimataifa. Mheshimiwa Spika, matumizi ya kitabu kimoja cha kiada yataondoa mkanganyiko katika sera ya elimu, sekta ya elimu uliotokana na tofauti za upimaji wa ufundishaji na ujifunzaji na kusababisha wanafunzi wengi kushindwa mtihani kutokana na kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu KKK. Aidha, uamuzi huu hautawaathiri waandishi na wachapishaji binafsi wa vitabu kwa kuwa wataendelea na utaratibu uliokuwepo wa kuandika na kuchapisha vitabu vya ziada reference books na vifaa vingine vya kufundishia na kujifunzia chini ya uratibu wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET kulingana na waraka wa elimu namba 4 wa mwaka 2014.
Mheshimiwa Esther Bulaya, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, wote tunatambua umuhimu wa Kiswahili, lakini kumekuwa na tatizo kubwa. Wanafunzi wamezoea kufundishwa lugha ya Kiswahili kwa ngazi ya primary. Inapofika sekondari na chuo kikuu, unakuta kabisa lugha ya Kiingereza kwao inakuwa ngeni. Sasa kwa dunia ya leo ya ushindani, serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa lugha hizi zote kutumika kuanzia ngazi ya shule za msingi na isiwe lugha ya pili, kutokana na hali halisi lugha ya Kiingereza ndio lugha ya dunia na sisi Tanzania tuko kwenye kisiwa? Hilo moja. Lakini je, swali la pili, kwa sera hii iliyopo na changamoto za elimu katika nchi yetu, mnadhani sera hii inaweza ikatengeneza vijana wanaoweza kushindana kitaaluma kwenye soko la dunia?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba maswali mawili ya nyongeza yote aliyouliza Mheshimiwa Esther Bulaya ni ya muhimu, lakini waheshimiwa wabunge nawakumbusha wote kwamba tuliwagawia sera ya elimu, kila mbunge anayo, na nafikiri kama wote mngekuwa mmesoma ukurasa wa 38 tamko la serikali ibara ya 3.2.19, naomba niwasomee inasemaje kwa kifupi sana. Tulisema hivi: serikali itaendelea na utaratibu wa kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiingereza katika kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Kwa hiyo hatukusema kwamba lugha ya Kiingereza itaachwa kabisa, lakini naomba niwasihi kwamba sasa hapa naomba nijibu pamoja na swali lake la pili. Baada ya awamu ya kwanza ya kutoa sera mpya ya elimu, tunakwenda awamu ya pili ya kutoa mikakati ya jinsi ya kutekeleza sera mpya ya elimu. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumechambua ni kiasi gani tutatumia lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo na hapo wakati wa mikakati tutawahusisha wadau wote ikiwa ni pamoja na wabunge. Kwa hiyo naomba Watanzania wasio na wasiwasi kabisa, hatuwezi kujiweka wenyewe ndani ya chupa na kuacha kutumia lugha ya Kiingereza, ama sivyo tutashindwa kuwasiliana na mataifa mengine.